Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Na tupo na Fumau hapa leo, wananchi wanatoka kifua mbele, ni mara baada ya kutoka na ushindi dhidi ya Namungo Football Club katika dimba la KMC Complex. Fumau, naona hatuchezi ngo.
Naam. Tunamaanisha. Yaani hii ng'oo nongwa hii ya ukweli.
Hamna dogo. Eh?
Hii nongwa hii,
Nongo imekaa kwa namna gani yani? Mpango wake nini?
yani kwamba ile ng'oo, unajua ile mtu kwamba unamwambia tucheze sema mnacheza. Yaani ile ng'oo kama ngumi.
Unawekea msisitizo.
Kwamba jamani hii ng'oo.
Ngo.
Ng'oo. Yaani ng'oo hatuchezi.
Ila Yanga. Kwa nini ngo lakini?
Tunamaanisha. Kwani mwenye makosa nani?
Kwa nini unaona mwenye makosa nani?
Mwenye makosa bodi ya ligi, TFF, wakina Karia wote hawana makosa wote.
Ndo wao.
Wasimamizi wa mpira tuseme kiufupi, wasimamizi wa mpira wa Tanzania wote wana makosa.
Simba hajaingia.
Naye mwenyewe yupo umo umo ndani.
Umo umo.
Hapo tunajua tuna shida na Simba. Sisi tuna shida na Simba. Sisi tunamjua yule muoga kama kutoroka. Sikiliza dadangu nikwambie kitu. Barua ya Simba, barua ya Madunduka, barua ya Makolo inaelezea hatutoshiriki huu mchezo mpaka walioshiriki hivi vitendo waajibishwe.
Ndio. Kwa muda ule alivyotoa tamko lake
Simba hiyo sana ya usiku atoa barua yake kwamba hatoshiriki mchezo mpaka kuna watu waajibi.
kuelekea mechi.
Haya, wakina nani wameajibishwa mpaka nyinyi TFF na bodi ya ligi wametangaza mechi ya Simba na Yanga, nyinyi mkapost kwenye page yenu kwamba mechi mnaitaka.
Kumbe.
Na sisi tunataka kuna watu waajibishwe ili tucheze dabi, kuna watu waajibishwe, tunaleta timu uwanjani.
Lakini muda ushaenda ndugu yangu.
Muda umeenda vipi? Sisi hatuchezi. Umemsikia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba?
Mheshimiwa Mwigulu.
Sasa yule mwenyewe tu muona kathibitisha mimi nani? Ng'o. Mimi nasema kamba hatuilegezi, msimamo ni ule ule. Hiyo mechi hatuchezi, yani kivyo vyote vile.
We.
Wasituone machizi, wananchi daima mbele. Na wakitaka tucheze si labda tuwacheze.
Eh?
Wakitaka tucheze labda tuwacheze.
Wakitaka mcheze?
Sijui umenielewa.
Fumau umeenda mbali sana. Umeenda mbali sana ndugu yangu.
Wakitaka tucheze labda tuwachezee. Sijui umenielewa.
Wameifanya ligi ya Tanzania imekuwa nambari 4 barani Afrika ndugu yangu.
Afu kuna namna namna, unajua kuna namna namna mpaka mimi nakataaga kwa nini ligi yetu imekuwa nambari 4.
Umesahau hayo?
Mtu anaamka tu shiriki mechi. Ushiriki kivipi? We una mamlaka, njoo. Kama kweli wale wangekuwa wamekosewa, bodi ya ligi wale wangewaacha, si ndio wanatoa maamuzi wale, sijui wangewaacha waje uwanjani wale pale.
Ndio. Kwa hiyo ndo kuniambia
Ila wakajua Simba wasipokuja, alafu marefa wakawepo na kila kitu.
hapa ndugu hamna mtu aliyebia.
Yuko wapi?
Macho yamefumba.
Wakajua.
Yuko wapi bodi ya ligi?
Sikiza na malizia. Wewe useme.
Unamtafuta nani? Subiri, anamtafuta nani?
Bodi ya ligi.
Hajapita hapa.
Bodi ya ligi hajapita?
Wewe njoo. Wewe njoo wewe.
Sio bodi ya ligi huyo.
Wewe Mguto. Si wewe.
Umemwona?
Watu gani hawawezi kujiwajibisha mpaka wawajibishwe?
Mambo gani? Eti mpaka wajibishwe jamani.
Jamani, hivi hawa wanaweza kuendesha mpira Israeli kweli?
Hata napiga shaba.
Kwa nini?
Mimi nimeuliza kwa staili ya wanaoendesha mpira Bongo, mpira wanaweza kuendesha Israeli, Pakistani.
Kwa sasa hivi ajenda yenu ni kuwatafuta hadi huku mtaani.
Yaani kwa sababu kuna vitu vinaendelea as if kwamba kwa sababu Watanzania ni wanyonge utawapelekea moto unavyotaka wepo watu. Oya, sio wanyonge. Waisraeli wamezaliwa wamo humu, Wapakistani wamo humu.
We nani? Umetokea hapa?
Mimi sinakwambia roho hizo watu wanazo, lakini wameamua tu kukausha, wanatumia ustaarabu. Heshimuni hata huo ustaarabu basi. Sio unawapeleka peleka tu watu ili mradi umewapeleka peleka. Wewe unakubali kupelekwa pelekwa?
Mimi sio mpelekeshwaji.
Wewe si umetoa kiingilio wewe. Mechi imeahirishwa siku ile bila sababu.
Unaona hii? Umeona hii? Hii ina hela yangu ya dabi.
Hii ni kadi.
Hii ina hela yangu ya dabi. Sasa na utoa uyanga pembeni, mimi mwana soka.
Mwana soka, mwana futboli.
Hii ni kadi jamani.
Hivi hela yangu niliyotoa VIP ningeenda kusaidia familia yangu, lakini nikajibana kama mwana soka, mpenda mpira. Nikanunua tiketi yangu nije kuingia uwanjani, unaambiwa mechi hakuna, basi tuombe radhi sisi mashabiki wa soka. Hakuna radhi, hakuna nini, unapanga tarehe ya mechi nyingine. Serious.
Godi.
Naam.
Wameukosea mpira, wameona jinsi mpira wa Tanzania. Kuna namna sisi wenyewe tunaanza kupinga ligi yetu sio namba 4.
Hivi kwenye najisi pale.
Na kama ligi namba 4 basi Yanga amesababisha kwa hiyo ligi namba 4.
Tena sio kwa udogo. Kaka, nisikilize vizuri. Kama kuna kitu wanapaswa kuheshimu hao wanaoendesha mpira na kujisifu kwamba wao wamepata mafanikio, wanapaswa kuviheshimu hivi vilabu viwili, Simba na Yanga.
Kwa nini?
Nisikilize tena, hao ambao wanatamba kwamba wamefanikiwa zaidi Kwenye mpira kwa kuongoza mpira. Wenzao walikuwa wapati nafasi ya kuwa na
Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
mabosi kwenye vilabu. Umeelewa? Waliokuwa wanaongoza mpira zamani walikuwa wanaongoza mpira, watu hawawezi kusajili hata wachezaji wa kimataifa kwa kuwalipa gharama kubwa, kwa sababu matajiri hawakuwepo kwenye mpira. Sasa hivi kuna matajiri, mnawadharau, mnaichukulia poa. Sasa hivi wewe imagine klabu ya Yanga inampata rais kiongozi kama Engineer Hersi Ali Said. Kiongozi wa mpira huyo hakupatikana kwenye miaka ya nyuma mingi tu, kwenye vilabu vyote vya kupatikana.
Leo hii anapatikana
Wanapokuja kukuboreshea vilabu ukaonekana na timu yako ya taifa nzuri, ligi yako ikaonekana bora, wale unatakiwa uwashukuru. Sasa si wanachukulia poa hili, wanaliona dogo. Baada ya mambo yote kutokea na ikakamilika, sasa hatutaleta timu kama watu hawajawajibika. Hatutaleta timu.
Kumbe mnaweza kuleta kama mnayotaka kifanyike.
Watu kama watu watawajibika, sisi timu tunaleta, wala hatuna shida.
Mpo tayari kumbe kucheza.
Yaani kama watu watawajibika kwenye bodi ya ligi asubuhi tu.
hata kesho. Yaani kesho ukasema amewajibika. Sisi tunacho, yaani mfano leo usiku, asubuhi
Ha?
15 inakuwa mbaya.
Si tumuogope nani sasa pale?
tukutane uwanjani.
Wewe si kwenye ile timu takataka ile unafunga mara 4 mfululizo.
Ah bwana we. Mara oh mnamwogopa Mpanzu, mara kuna Jani
Ndio nini? Ngoja
Ndo nini?
hawa pale.
nikwambie.
Ndo nini?
Hizo stories hizo wangeogopa Barcelona baada ya kuletewa Mbappe Madrid. Si Mbappe katoka huko na tamba Mbappe Mbappe.
Ila
Lakini watu
Sikiliza wewe, sikiliza,
kaonekana Mpanzu.
wamepigwa mara 4 mfululizo.
sikiliza. Sio Mbappe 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 nini sasa?
Madrid Madrid mara 4 mfululizo.
Wewe umeshindwa kutoa mifano ya vitu vingine.
Kagusa kunako.
Sikiliza, umeshindwa kutoa mfano
Wewe
Basi basi
mfululizo.
ngoja tulizane.
basi basi basi
Haya mara 4.
Sikiliza, wewe umeona mifano mingine mpaka uitolea Real Madrid.
Wewe mara 4 mfululizo wewe Barcelona Madrid.
Wewe umeona mpaka kwani mimi sijakufunga mara 4 mfululizo?
Wewe Madrid mara 4 mfululizo umejisikiaje?
jamani, yaishi hayo.
Simba kawai.
Subiri, mimi sikiliza,
Yaishi hayo jamani.
Simba kawai.
sikiliza.
Simba kawai. Simba kawai.
Kufaje?
Kumfunga Yanga mara 4 mfululizo.
Hajawahi.
Hajawahi.
Ila sisi ndo tumewahi. Sasa kwani wewe unamtolea mfano Madrid kufungwa mara 4 mfululizo?
Ah, wewe kwa sababu inauma, kwa sababu uliwahi.
Waza mambo mengine hapa, tumzungumzie Makolo.
Wewe kwa sababu umewahi.
Habari za Real Madrid acha blaza. Habari za Madrid acha.
Jamani hii ngumi.
Sasa Lamine Yamal.
Basi jamani basi. Nasi mwambie Vini.
Vini anazingua.
Unajua kuna muda
Sawa Godi, sasa turudi katika dabi yetu hapa. Mechi nimemwambia ndugu yangu, mechi zimebaki chache. Yeye akaniambia mbili, so
mbili sio chache.
Mbili.
Mbili.
ila ratiba bodi ya ligi zinasema tatu.
Achana nao hao, hawajui kuendesha mpira.
Hiyo hatuijui.
Washafeli.
Hiyo ratiba si hatuijui.
Hao washafeli kuendesha mpira.
Mimi kila siku nimesema hivi, nyinyi hamjaona video yangu? Mkiona kikosi cha Yanga kinachoenda kucheza bila watu kuwajibika, golini Wallace Karia, namba 2 Mguto, namba 3 nani?
Kasongo.
Kasongo yeye, ila 11 Jemedari, sabu ipo Wilson Oruma, mtawaona uwanjani.
Kaingiaje sasa ndugu
Hamtajua wenyewe. Si ndio wachambuzi?
Afu leo watu
sio?
Mchambuzi eti ashumu kila ukilala unaamka Faisali, unaamka Mpanzu.
ana pa kuchambua.
Hivyo huoni Yanga wanayofanya? Ana cha kuchambua.
Haya leo tumeonyesha mpira mzuri.
Subutu nani atasifiwa leo?
Hakuna shida ya refa. Umeelewa eh? Watu wanafungwa magoli mazuri, wanaenjoy football. Kesho kwenye uchambuzi watu wanapata cha kuchambua. Simba wakicheza cha kuchambua ukipati. Lakini ondoka nalo hili. Simba msimu huu. Hapa napenda kupashika lakini univumilie. Simba msimu huu.
Si useme patupu.
Patupu.
Sema mpatupu kivipi mtu yupo finali tayari Morocco?
Yaani
Yaani ni mimi na
Yuko Morocco, yuko
kombe la vijana
mimi si nipo hapa.
Morocco.
Mimi nipo hapa Godi Yanga. Simba msimu huu kama kuna msimu mbaya wamewahi kukutana nao ni yani Simba
huu hapa. Alafu watu waamini.
Bado ana nafasi FA, wewe unaenda na JKT, pengine akapita mkakutana, lolote linaweza
FA ipi?
mfunge yule anaweza, yani
kutokea.
Amfunge Yanga.
labda yule kwa Singida tumuombee sisi. Njoo. Kwa Singida tumuombee sisi, waombe Singida.
Simba finali ya FA, Simba finali ya shirikisho alipoenda kule dhidi ya RS Berkane, anachukua kombe achukue?
Yaani nasemaje? Yaani nasemaje? Yaani Simba wameenda huko alafu warudi huku na kombe. Yaani nasemaje? Ninyweni kipara. Yaani nywele si naota, ninyweni tena mara pili.
Au hata ngozi, au ambia hata ngozi.
Chukua kipara tayari unazo.
Fanya hivi. Yaani Simba nini swameenda huko Zanzibar.
Wapo huko finali.
Uko Moroko.
Swako finali.
Ndio.
Yaani nasemaje? Mwezi huu hatoboi.
Basi.
Ah bwana we.
Yaani chache tano.
Godi.
Mtoto ni subiri, mtoto ni mtoto ni.
Wanasema Baraka, malaika. Sasa mbona
Malaika kaongea.
Yaani Simba afunge Yanga. Yaani.